Nini unaamua nini?
Cheki. Nini mbaya bro?
Jana ino unanichezea wewe.
Cheki bro.
Mimi naona ni kuinuanishe kwanza.
Ah, bro, bro, cheki bro, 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 wacha kumpiga bro, tulia.
Una get? Eh?
Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K subscribers. Tumebakisha tu only 9,000 subscribers tufike 100K. So kindly guza subscribe button, like hii video, alafu pia utazama hadi mwisho, alafu uweze kuachilia comment yako hapo hivi. So guys, mkiangalia hapa hivi, I'm with a certain guy hapa na a lady, na mkikumbuka last time kulikuwa na a certain incident at the airport, kitu ambacho kilileta vurugu fulani hapo na hakukuisha vizuri. So ni jukumu langu kuweza kutafuta ama couples, niweze kufollow up, nijue like waliendelea vipi na nijue like what's happening. So nimeweza kutafuta huyo msee hapa hivi, atawaeleza anaitwa nani, mimi sijamjua vizuri, na this girl hapa hivi, you know what happened. So this lady niliweza kuchukua namba yake after the disappointment ilifanyika, so nikampigia akanipa namba ya huyu msee, so niwakutanisha hapa hivi so that we can talk, na baadaye tutakutana na wao wote plus Shala mwenyewe tupatane naye pia tuongee, tujue like what's happening. Mambo bro, uko aje?
Poa sana. Ko fiti.
Uko aje sahi for now, uko aje? Unajua last time hakuenda vizuri, nimekutafuta ukuwa willing kukuja but ukajitolea ukakuja.
Imekuwa hata ngumu by the way kupatana.
Alafu bro unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
John. Okay.
Imekuwa ngumu sana hata kupatana, lakini sema acha tu nikuje. Najua wakati mwingine hata hii maisha bana, unaweza tafuta msamaha lakini huwezi jua kwa nini mtu alifanya hivyo. Lakini bado inaniuma, inaniuma sana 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 sana. Na get. Yaani umeinvest, unajua hiyo ni kuinvest.
Yeah, that's true.
For you to stay with a woman for 2 years, that is an investment.
Yeah.
Unampeleka pizza, unatumia mado.
Yaani ulikuwa unachukuliwa hadi pizza.
Una get.
Eh? Pizza Inn, ulikuwa unachukuliwa bado lakini bado ulikuwa eh?
Hata namchukulia hadi cab. Sijui ni nini aliona kwa huo msee. Mi namwambia babe ni aje, chukua cab, kuja nitalipa. Anywhere. Hakuna place, sidhani kuna hoteli yoyote hajatembea kwa hii Nairobi. Tukienda date to make honey nights nini nini nini. Alafu hii ndo madhara wenye mtu anakuonesha. Yaani inauma to a point yenye, yaani sijui ukaamua tu ufungue tu hivi moyo wangu manze, ucheki venye ameni hurt. Hey.
So unataka kusema that all time ulikuwa nao huko jua like anafanya anything?
Sikuwahi na, yani sijawahi jua. Unajua mimi nasikianga tu wasee wanasema ati msee anachitiwa na wife yake na hazi wake anachitiwa na wife yake na wanaishi nyumba moja. Kumbe hii ndo reality imekuja kunihit. Unaona?
So,
Manze inaniuma sana.
Ukoaje?
Kwa poa.
Uko poa? Bado still ni kuzo yako?
Mm.
Hebu talk to this guy. By the way, unaitwa nani?
Phyllis.
Phyllis. Uliamuka choma live.
Sijui kuliendelea aje. Sijui kuliendelea aje, lakini chenye nilikuwa nataka niongee, nilikuwa naomba msamaha.
Unajua hata sitaki kusikia ukiongea. Nasikia umeniudhi yangu yote.
Mtu anafanya makosa.
Makosa gani? Makosa yenye umerudia. Hiyo ndo si at least ingekuwa makosa moja inaweza eleweka. Lakini hizi ni sijawahi kupata, lakini sasa ni kumaanisha yani kuna venye pia maybe uko na wengine huko nje bado wenye hatujui.
Haujanipata? Aa, sina.
First thing nitaka kukuuliza. Ulimwambia kuna kitu nilisikia akisema kwamba alikwambia anaenda kuangalia rafiki yake.
Aliniambia naenda kwa
Yeye akitoka alikwambia anaenda kuangalia rafiki boy ama dem?
ilikuwa dem.
Dem. Na wewe ukasema unaenda kumwangalia nani?
Rafiki yangu.
Yupi huyo?
Nilisema dem lakini nikaenda kuona rafiki mwingine.
Why? Why?
Tuseme tu ni shetani yani.
Shetani unamwekeleanga mambo mingi.
Eh? Eh?
Tuseme tu ni shetani juu.
Eh?
Shetani mgani? Na wewe si umeokoka?
Anakuwa ameokoka.
Ameokoka bana.
Tuseme ni shetani. Sasa nitasema ni nini tena?
Shetani anaweza kushika kweli? Mtu akuwa ameokoka.
Yaani bro, hadi tickets mlikuwa mmekata. For now tickets ule jamaa alienda nazo, si ndio?
Alienda nazo manze. Yaani hata wachana na hii story yote. Hiyo ticket na hiyo passport na inani hayo. Unajua hiyo passport unaenda nayo mara ngapi? Like inafaa i expire 10 years. Huyo jamaa sasa una expect ni mconvince aje anipatie hizo passports? Mimi hata sitaki ticket, passport yenyewe. Juu inakuanga process kuichukua.
Na by the way, watu wamekuwa wakireact like alichukua passports yako na like hauku react that much uanze kumshika shati that guy. Why? Mbona ukachukulia hivyo? You bro code ama ni nini?
Hata si hivyo. Nilichanganyikiwa manze hata nikashindwa. Sasa hata kama ni yani hata kupanda hiyo ndege bila hiyo furaha juu definitely ulikuwa unaenda because kuna you are couples, eh? You are showing love. Alafu inafika hapo unasikia msee anasema, unajua wewe kwanza ninaweza kushika hivi, eh?
Ah, bro, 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 acha
Nikuraruanisha wewe, eh?
Hapana,
usimpige.
Eh?
kwa unisamehe.
Usimpige bro.
Eh?
Acha naye. Acha naye bro. Tuko hapa kuongea.
Si unajua venye nakupendanga alafu unanifanyia hivi.
Ah, bro, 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 calm, calm down bro.
Unanifanyia aje sasa?
Sawa? Calm.
Ulikuja kuwa 1 GB sai.
Tutaongea, tutaongea bro.
Eh?
Tutaongea bro. Tunaongea bro. Sawa?
Sasa unaona hata huwezi inuka.
Bro, bro, bro,
Ah ah.
Nimekulisha.
bro, bro, tulia tuongee. Sawa? Just calm down. Sawa?
Unanipiga.
Why? Wewe ndio uko na makosa. Why cheating him?
Lakini nimekuja hapa tu tuombane msamaha.
Eh?
Na hiyo kitu hata wewe sikia tena.
But why? Mbona ulikuwa unamuita kuzo?
Ni venye tu
Of all the things, at least hata ungesema kitu kingine different.
yaani nakwambia venye ule jamaa alikuja, I was very confused.
Hebu try to talk to this guy. Muombe msamaha.
Haki babe,
Ah, msamaha yako kaa nayo.
si unisamehe tu.
Yesu ndo anasameheana, sio mimi.
So unamaanisha aje?
Sasa mimi nataka nikusamehe nikwambie aje?
Si unisamehe venye nilikukosea.
Ai. Mimi nataka nesi nikuinuanishe kwanza.
Ah, bro, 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 wacha
Una get?
Ai!
Eh?
kumpiga bro, tulia. Tulia bro.
Wacha hizo.
Tulia bro, tuongee.
Eh?
Sawa, acha nikwambie solution si. Sawa bro. Tukipigana hiyo si solution. Sawa?
Eh. Lakini ile vini wewe unasikiaje? Uko umefanyiwa kitu kama hiyo.
So the thing is, mimi kitu naweza kuambia uko na makosa and that's the reality.
Eh, mi niko na makosa, nimekubali.
Sawa? But you are talking like uongee kama mtu like ako indeed anataka msamaha.
Mi tu nataka anisamehe.
Eh?
Babe, si unisamehe haki, please.
Nani unaita babe?
Bro, acha nikwambie one thing. Tuko hapa hivi tukusolve. Sawa? Sawa bro? I know it hurts.
Nasikia, nasikia.
Sawa?
Nasikia.
But pia wewe ukiwa in a relationship, mbona ufikie hapo? Ama uliona maybe ukidate watu wawili ndio utapata double benefits. And the guy alisema amekupatia 400K. Ukweli uongo?
Lakini huyo jamaa hatukuwa na
Lakini hata hiyo 400K sijaionja.
Eh? Eh?
huyo jamaa mwingine hatukuwa through sana.
Uh-huh.
Unaona?
Alikupatia 400K ama hakukupea?
Alinipea.
Uko ready utamrudishia pesa zake ama utamrudishia?
Sasa
It's not about thinking. Let's go direct to the point.
nitaitoa wapi?
Alikupatia 400K, si ndio? Hmm?
Mm.
Mbona usitaki kumrudishia pesa zake?
Juu sahii sina pesa.
Huna pesa.
Mm.
Bro, acha nikuulize, mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja ama vipi?
Eh, tulikuwa tunaishi nyumba moja.
Mlikuwa mnaishi nyumba moja.
Eh. Hata saa hii ukisema, saa hii kuna manguo zake na briefcase kwa nyumba yangu bado.
So sasa hii mlienda kurudi kwa nyumba? Ama mlifanyaje?
Hakurudi, sijui kwenye alienda, so ni atuelezee kwenye alienda kwanza.
Ulienda wapi?
Mi nilienda kwa aunti yangu.
Eh?
Nilienda kwa aunti yangu. Juu sikuwa na place ingine naweza enda.
Anti yako the same same tu hapa Ruiru ama wapi?
Eh.
Bro anasema alienda kwa anti yake.
Hata ukimpigia saa hii atakwambia nilikuwa huko.
Unajua anti yake wanasema upige.
Anti yako mgani?
So unajifanya humjui.
Simjui. Mimi sijui anti yoyote, wewe niambie ni anti mgani?
Si unajua Aunti Sara?
Ai. Anti Sara? Kwa sure ulikuwa huko?
Ama pia unaweza pata umeenda kwa Kevo useme tena ni anti.
Nilikuwa huko. Ah ah, nilikuwa kwa Aunti Sara.
Tumpigie simu.
Mpigie. Mpigie umuulize.
Najua niko na namba yake, hata kama hujui nakuanga nayo, alinipeanga in case mambo iharibike.
Mpigie. Mpigie umuulize.
Kwani in case alikuwa anajua mambo inaweza haribika ama vipi?
Si anajua hii ni Nairobi.
Hmm?
Eh?
Mpigie saa hii.
Ni kama walikuwa wanajuana wakifanya hii mambo.
Si umpigie umuulize.
So,
Unaona hata hii ni missed call yake.
Mpigie.
Ama mlipanga ama mlipanga Ukikuja mwambiane ndo mjaribu kuniconvince itakuwa aje?
Labda anauliza kama tumepatana. Ah ah, sio hivyo.
Eh,
Mimi nimekujia tu msamaha.
Msamaha gani kwanza?
Mimi nilikosa.
Utarudi kwa huyo msee mwingine. Nasikia. Unajua huyo msee mwingine? Si unamjua?
Yaani bro, hadi ulijisacrifice ukaamua kumlipia ticket mwende vacation.
Si hiyo anafaa chukulia hata ni kama msamaha basi hiyo pesa.
Babe, si unisamehe please. Sasa ni nini sasa?
Unafaa kwanza uende ulete hizo tickets, kitu ya kwanza. Ndio sasa tuongelee hiyo mambo ya msamaha.
Tukitoka hapa tutaenda na Levyne.
Tukitoka hapa, I'll make sure umemeet na Shala, nataka kujua the bold truth.
Eh.
Sawa?
Mm.
Nataka kujua ukweli wa kila kitu. Then bro, to meet na Shala tusikie kama anaweza kukubali kutoa those your things. Sawa?
Wewe msee anaweza itikia kunipatia vitu zangu?
Atakupea.
Uko sure? Na uko na
Mm.
Anapea kwani uko sure na nini?
400K yake?
Ah, siko yani ni venye tu namjua venye alinisaidia na hiyo 400K.
Alikusaidia.
Eh.
Na mbona sasa ukiuliza kwa unaweza mtu unasema una?
Ni venye sina saa hii.
Na mbona ukamcheat? Kama mtu amekusaidia na ulimdanganya. Alikuwa anasema kwamba you were supposed to go to school na hizo pesa.
Ni venye yani matatizo iliniingia vibaya sana.
Then what happened? Matatizo.
Sikuwa na otherwise. Sikuwa na otherwise. Yeah.
So bro, unasema vipi?
Levyne, hata ukiangalia wewe unaona kama kuna nyota ya ndoa kweli wewe?
Hmm?
Unaona kama kuna nyota ya ndoa?
Kuna nyota hapa?
Eh, tukirekebisha itakuwa.
Na njia ipi tutatumia kuirekebisha basi?
Sasa mimi naomba msamaha na sitawahi rudia. Na
Msamaha ndio njia ya kuirekebisha ama vipi?
tukienda kwa huyo jamaa mwingine nitamwambia ukweli venye nimeamua kwa roho yangu. Mimi nimeamua nikae na my husband hivyo tu. Na sitawahi mcheat.
Bro anasema wewe ni ha
Ah, lazima hadi huyo msee mwingine akuje.
husband.
Ndo hata anafaa ajue sasa hiyo hii ni officialized. Officialized. Ati mtawahi onana, mtawahi patana.
Eh, na tudelete namba kila kitu na ni block.
Eh. Ukisikia hata harufu yake, uko kwa street unavuka hiyo side ingine.
Tutamblock na ni delete hiyo namba.
Mimi sitaki story ya block na kudelete. Ukisikia hata harufu yake unasonga huko.
Ni sawa, nimesikia.
Unasikia?
Mm.
So condition ni gani mrudiane na yeye?
Eh, mi condition passport. Hata sitaki ticket, passport. Juu ndege ishaenda, hiyo pesa ishapotea. So nataka huwezi, ikishaenda ishaenda.
Huwezi ukanini? Refund?
So ni nirudishie passport yangu. Kitu ya pili, ukisikia tu harufu yake, hata ukienda kuchukua hiyo passport, usonge huko, upatishie hivi.
Mm.
Sawa?
Nimesikia.
Sawa.
Nimesikia.
Sawa.
Eh,
Mimi sitaki mahali mnapatana in short.
ni sawa.
Eh?
Mm.
Na mimi ukinibeba tena ufala.
Mm.
Hmm? Ushaiona mambo yenye inafanyikanga Nairobi? Eh? Ushaisikia?
Mm.
Eh?
Kukatwa.
Ushaisikia watu wanadisappearanga?
Mm.
Bro, msidisappearishane, sawa?
Unaweza disappear, imagine. Hey.
Sawa. This is the thing we can solve it.
Eh?
Na tunaweza ongea, si ni wanaume na I know tuta find a way, sawa?
Hai.
So the thing tunatoka hapa hivi, nataka nisikie ukweli wako na Shala.
Mm.
Sikie Shala anasema vipi, sawa? Then we'll know next, ndio bro?
Sawa. Mimi nimekupromise.
So guys, what I'm doing ni kwamba nataka nipatane na Shala with this lady. Nisikie atasema vipi, then nione kama anaweza kubali kupatia huyu nini yake, the passports. So guys, stay tuned. Acha nipatane na Shala, part 2 inakuja. So msijaribu kutoka, like this video, comment.
Bro, hizo pesa ni mingi. Hizo pesa ni mingi.
Hauna pesa hata nusu mpe.
Sina.
Hata nusu.
Mm.
Quarter.
Sina. Sina chochote.
Within 3 months umemaliza 4K. 400K I mean.
Zimeisha.
How?
Zimeisha.
How is that even possible?
Bro, nataka pesa zangu, sawa?